Hello, hello, mambo vipi? Ni Tom Roberto hapa. Guys, vile nilikuwa nimeupdate jana. Leo niwaambie mniweke kwa maombi na but watu wananitusi. Mnaniona okay, mi ni mbaya yes, but sometimes mbaya pia anahitaji ni binadamu. Ako na roho inapiga, damu inakimbia. Sasa yaliyonikuta leo hata hamngeniona nikirekodi hii voice. Yaani leo Levin alikuwa ametuita. Nilijaribu kuongea na Levin pembeni, nikamwambia bro, najutia sana makosa yangu, najutia kwa hasira, ilifanya nikaenda kwa mganga, nikapeleka chupi, wakaroga Caro, ili kwamba Caro akilala na mwanaume yeyote wakwamane. So ika happen ya kwamba alikwamana na rafiki yangu ambaye ni Mato. Sasa leo tumekuwa wote wa mimi, Caro, Mato na Levin. Nilisema ya kwamba nataka tu niwaombe msamaha, tusuluhishe hii maneno iishe walai. Manake hata inabore sana society. So, in fact watu hata mimi naogopa hata kununua escort asubuhi kwa duka jamani, kwa sababu tu ya hii story. Hata mama mboga ananicheka, aki jamani. Nimemwambia Mato, Mato nisamee. Mato amekataa. Caro ndiye amewaka moto. Anasema ati nilijiona mjanja sana na bado. Sasa hata sijui. Nimejaribu kuomba msamaha lakini wapi. Hadi imetupelekea point ya kufight. Imagine Mato, mtu nimekula naye sahani moja, tumetembea, tumehave fun, tumesherehekea ma birthdays. Leo hii unanisukuma nianguke, nife, ama nitokomee, ama niondoke, ili kwamba wewe kwanza umesema ati unataka kuoa Caro. Mimi kwanza hiyo ndio imeniuma sana. Na kama sasa unataka hii vita iendelee, oa huyo Caro. Mimi nilipeana deposit. Nilipeana deposit ya pesa ya pete. Naenda kurudisha hizo pesa lakini nisiwaone na Caro tena.